Zangu katika imani, mwanadamu pindi atakapokufa mwanadamu, mambo yake yote hukatikiwa isipokuwa mambo matatu. Hayo mambo matatu ndo hayakatiki. Mambo matatu, la kwanza waladun salih, ya pili sadaqatun jariya, ya tatu ilmun nafi'. Ndugu zangu, ya kwanza sadaqatu, ya kwanza mtoto aliyekuwa mwema, waladun salih, mtoto aliyekuwa mwema ndiyo wa kwanza. Wa kwanza mtoto aliyekuwa mwema, mtoto aliyekuwa mwema mwenye kumcha Allah, yad'u lah, ambaye atakayemwombea dua baba yake au wazazi wake. Na maana wewe utakapokufa ukamwacha mtoto ambaye ni mcha Mungu, mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala, ambaye atakayekuwa na kuombea dua, ya Rabbi, mpunguzie adhabu ya kabri baba yangu. Atakayekuombea dua ukamwacha mtoto mwema, mtoto mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala, mtoto mwenye kusali swala tano, mtoto mwenye takwa, mwenye ucha Mungu, sio watoto wa sasa hivi. Leo hii ni mtihani. Watoto sasa hivi ni mtihani. Kuna watoto ni wahuni, huwezi amini.
Wewe adabu yako wewe.
Kuna watoto ni wahuni, huwezi amini. Mtoto anavaa nguo chini ya makalio,
Wewe
wanaita wenyewe katakei au mlegezo. Watoto sasa hivi mtihani, utamkuta mtoto amenyoa kisahani, wenyewe wanaita kisahani, kiduku. Mwisho wa siku kitakuja hata kijogoo tena. Ndugu zangu, watoto sasa hivi mtihani, mtoto anamwita baba yake dingi. Oh, dingi vipi mwanangu? Baba yake anamwita mwanangu mwenyewe. Leo Dar es Salaam huku vitu adimu sana, si ndivyo? Hiyo Dar es Salaam baba, si mchezo. Watoto wa Dar es Salaam si mchezo. Watoto wamepagawa kweli kweli. Watoto wanavuta mirungi. Dar es Salaam ndio mji wa amani. Watoto wanavuta mirungi si mchezo. Siku moja kuna shehe wangu alikuwa anatazama mwezi wa Ramadhani, akaja Cheja Dar es Salaam hiyo. Ustazi, unatafuta nini?
Akaja akapiga hatua mbili mbili tatu mpaka pale, akarudi tena. Ustazi, na mwezi mwingine ule kule, miezi miwili. Eba, jamani, kuna miezi miwili. Mwezi mwingine ule kule, huku huku, lengo na makusudio apate 2000 nyingine tena, ndio kishapata mudi wa kupata pesa. Vijana si mchezo. Utamkuta kijana anamwita baba yake mshua. Mshua, mshua, usimwite baba yako, wewe mwenyewe ndo mshua, sio baba yako. Vijiweni huko ndo mkaitana mshua, lakini baba yako simwite mshua. Baba yake anamwita dingi. Wewe dingi, unajua maana yake? Dingi ni yule mdudu anayevingirisha mavi ya mbuzi. Yeah. Dingi ni yule mdudu anayevingirisha mavi ya mbuzi, ndio dingi. Sasa wewe unamuita baba yako dingi, dingi, baba yako huyo. Mtoto anamuita baba yake mwanangu mwenyewe. Lakini kuna wazazi ambao wakiitwa mwanangu mwenyewe wanakubali hasa, ndio wanafurahi, wanasema mwanangu vipi, freshi. Anafurahi kwa kuitwa mwanangu mwenyewe. Baada ya mkate kibao kwanza atulize akili zile kwanza, ashikwe na adabu. Bwana akikuita mwanangu mwenyewe, kata kibao cha kwanza, cha pili, cha tatu, afu mwambie wewe kuwa na adabu. Ndo atatuliza akili vizuri. Kumbe baba hataki kuitwa maneno ya kijinga. Ndugu zangu, vijana sasa hivi si mchezo, lakini wewe hapa duniani ukamwacha mtoto mwenye imani thabiti kweli kweli, ukamwacha mtoto mcha Mungu ambaye yad'u la, atakayekuombea dua wewe mzazi wake au wazazi wake, pindi wewe utakapofariki atakuombea dua, ya Rabbi, muepushe baba yangu na adhabu ya kabri, mpunguzie baba yangu na adhabu ya kabri. Hiyo ya pili. Ya tatu, sadaqatun jariya. Ukafa wewe ukaacha sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, sadaka yenye kuendelea. Ukitoa sadaka ile, sio kwamba imekwisha, sio kwamba umefilisika. Allah atakupa duniani, kaburini, mpaka kama ni Muislamu. Lakini ukiwa si Muislamu, Allah atakupa duniani tu, lakini akhera utakosa, utaingia motoni kama si Muislamu. Lakini kama ni Muislamu atapata duniani, atapewa na kaburini pia, hata akhera atapewa vile vile. Sadaqatu jariya, sadaka ile haiishi. Ukitoa sadaka Allah atakulipa, tuseme insha Allah. Ukatoa sadaka lakini katika mambo ya kheri, ukatoa sadaka katika mambo ya kheri, katika mambo ya kuwasaidia mayatima, katika mambo ya kuwasaidia maskini, katika mambo ya kujenga msikiti, katika mambo ya kujenga madrasa, katika mambo Allah moja kwa moja. Kama una maradhi, Allah anakuponyesha maradhi yako, yanakuwa ni yenye kupona, na nia yako inakuwa makbul, nia makbul iliyokubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umetanguliza na sadaka. Ndugu zangu, sadaka yenye kuendelea, ukatoa sadaka katika mambo ya kheri, hiyo ni sadaka tujalia, sadaka yenye kuendelea. Lakini pia ya tatu, ilmu nafia, ilmu yenye manufaa, ilmu yenye manufaa. Ukawafundisha, labda ukamfundisha mtu mmoja, ukimfundisha unapata thawabu, alafu yule mtu akaja akamfundisha mtu mwingine, yule mtu mwingine naye akaja akamfundisha mtu mwingine, wewe unapata thawabu kwa sababu umefundisha ilmu yenye manufaa. Sijui mmenielewa? Mmenielewa? Ilmu yenye manufaa, na ilmu yenye manufaa ni ilmu ya kumjua Allah. Sana ukamfundisha ilmu mtu ya kumjua Allah, ilmu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo hata ilmu hizi za dunia, ukamfundisha mtu kutengeneza magari, ukamfundisha mtu kutengeneza mapikipiki, alafu yule mtu akaja akamfundisha mtu mwingine, au akawafundisha watu wengi, wale wanapata thawabu ulioanzilisha hilo jambo, unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya Kiyama Allah atakulipa. Sema insha Allah, sema ni Allah atatulipa, sema insha Allah. Ndugu zangu, ilmu yenye manufaa, ukamfundisha mtu amjue Allah, ukamfundisha mtu aijue dini ya Uislamu, ukamfundisha mtu amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamfundisha mtu amjue Allah kivipi? Amjue Allah kivipi? Amjue Allah ya kwamba Allah yeye ndiyo Khaliq, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ni muumba wa kila kitu na yeye ndiye mlinzi juu ya kila kitu. Yaani vile ambavyo Allah alivyoviumba hivyo hivyo vitu ndivyo Allah anavyovilinda. Kama sisi binadamu tumeumbwa na nani? Na Allah. Na Allah ndiye anayetulinda sisi. Allah yeye ndiye anayetulinda sisi. Kwa hiyo sisi tutawakkal kwa Allah tabaraka wa taala. Amjue Allah kivipi? Amjue Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeye Allah ndiye aliyemuumba yeye mwenyewe. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mbingu. Yeye Allah ndiye aliyeumba ardhi, tena mbingu saba na ardhi saba. Yeye Allah ndiye ameumba pepo. Yeye Allah ndiye ameumba moto. Yeye Allah tabaraka wa ta'ala ndiye ameumba kila kitu kilichomo katika mgongo wa ardhi. Amjue.